Chochote kile ambacho mimi sijafundisha, kwa sababu dawa hii ukichanganyia pilipili kichaa ukachanganyia na dawa zingine zisizopungua 7, una uwezo wa kumfanyia mtu washdi na akapoteza kumbukumbu zake zote kabisa. Lakini sisi hatutaki kufika huko. Sisi tunataka kutengeneza dawa ya kurefresh akili. Dawa nzuri ya kurefresh akili ni usingizi. Unalala kuanzia masaa 8 na kuendelea. Hapo utaweza kurefresh akili yako vizuri na kupumzisha mwili. Lakini pia dawa hii ina uwezo wa kurefresh akili yako vizuri, ina uwezo wa kurefresh mind yako vizuri, na ukafanya jambo lolote kwa umakini wa hali ya juu na kwa ufasaha mzuri sana. Je, dawa hii tunatengenezaje? Nadhani mti huu unaouona hapa mbele yako unaweza ukawa unaujua, au kama hujawahi kuujua, kwa sisi huku tunauita mti mswaki, kwa sababu maua yake yapo kama mswaki mswaki, kama jinsi hapo unavyouona. Je, jinsi ya kutengeneza dawa yako hiyo utatengenezaje? Kitu cha kwanza utatafuta nyanya hizi nyanya za kawaida za kuungia mboga. Ukishapata nyanya zako unazipasua. Ujitahidi utoe zile mbegu zake za nyanya, unazitoa mbegu zako hizo za kutosha, uwe nazo uzipate nyingi, unazianika juani. Baada ya hapo utakwenda kutafuta mbegu za maboga ambazo zimetoka kwenye boga ambalo limeliwa. Sio hizo mbegu hizo uende ukazinunue dukani, zile ambazo zina makemikali hazifai. Tafuta mbegu za maboga ambazo umechukua boga lako umelipasua ukazitoa mwenyewe. Baada ya kupata mbegu zako hizo za maboga, na zenyewe utazianika juani vizuri sana. Ukishazianika juani mbegu zako hizo za maboga vizuri sana, utakwenda kutafuta mchaichai. Hayo majani yake ya mchaichai utayakusanya ya kutosha. Ukishayakusanya ya kutosha, na yenyewe unayaanika juani. Hayapotezi kitu chochote, na ndio dawa hii inatengenezwa hivi. Wewe nisikilize. Yaanika hayo majani yakauke vizuri sana. Baada ya hapo kuna matunda yanaitwa ntonga. Kwa wale mnaoyajua yanaitwa ntonga. Kwa wale ambao hamjui ntonga, ndio hii hapa unayoiona sasa hivi. Unakuta kwenye lidude gumgumu. Lile dude ukilipasua hivi, ndani yake ndio kuna ntonga. Unafika zile ntonga unamumunya, mbegu zake unatema. Sasa zile mbegu za kwenye ntonga na zenyewe utatafuta ntonga yako, alafu utaimumunya mumunya, alafu zile mbegu utahifadhi. Ukishahifadhi hizo mbegu zako utazianika. Ukishazianika mbegu zako hizo, utakusanya zile mbegu zote ulizozianika mwanzo, alafu baada ya hapo changanya na mchaichai huo ambao umekauka. Ukishavichanganya hivyo vitu vyote unavisaga. Unavisagaje? Unavisaga kwa pamoja, kwa sababu hayo majani ya mchaichai ukiyasaga peke yake ni ngumu sana kuyasaga peke yake. Lazima uyasage pamoja na hivyo vitu vyote, ndio utapata unga wako mzuri sana. Baada ya kusaga vitu hivyo, utakuja sasa katika mti huu wa mswaki huu hapa ambao unakuonesha hapa sasa hivi. Ukifika katika mti huu utachukua hivi vinani vyake vimswaki hivi. Tupo wadogo tulikuwa tunavinyonya tunasema vina sukari, lakini we ukifika hapa vichukue hivi vyekundu vyekundu hivi vya juu, vichukue na uvikusanye vya kutosha. Ukisha vikusanya vya kutosha, hakikisha unabeba vingi sana. Ukisha vikusanya vya kutosha, utaenda kuvianika. Vikisha kauka kabisa na vyenyewe unavisaga peke yake, usichanganye kule. Unavisaga peke yake. Hii unaenda kuichanganya kule, imeshasagwa. Ndiyo jinsi inavyotengenezwa hii dawa. Kwa hiyo unaenda kuvianika, vikishakauka unavisaga. Ukishavisaga ndio unavichanganya kule kwenye ule unga wako ulioutengeneza mwanzo. Baada ya hapo utakwenda kutafuta mbalika. Ukifika kwenye mbalika yako hiyo utachimba mizizi. Ukishachimba mizizi ya mbalika mingi ya kutosha, unaondoka nayo. Ukishaondoka na mizizi yako hiyo, Utaenda kuikwangua na kisu. Unahakikisha umeikwangua vizuri mizizi ya mbalika, umeikwangua na kisu. Ile ngozi ya mizizi ya mbalika ndo unabaki nayo, lakini yale mengine yote unayatupa. Ukishabaki na ile ngozi ya ulioikwangua kwenye mizizi ya mbalika utazianika. Ukishaianika utaisaga, utachanganya kwenye dawa yako hiyo. Baada ya hapo utaenda kutafuta pilipili manga. Jamani, tafuta pilipili manga, usiweke pilipili kichaa. Ukiweka pilipili kichaa usije ukawa unapoteza kumbukumbu. Kuna vitu ukawa unafuta akili yako inasahau, ukaja kwenye laumu. Nimesema pilipili manga. Utachukua pilipili manga yako utaiweka hapo. Pilipili manga na yenyewe utaisaga, yani utajitahidi pilipili manga uisage vizuri. Ukishaisaga unaiweka hapo. Ukishaisaga pilipili manga yako hapo, utakuja sasa kwenye hii dawa ambayo ndio kiini cha dawa hii. Kiini cha dawa hii, kuna dawa ambayo wazee walikuwa wanaiita uelewa. Uelewa, dawa hii ni vimbegu vya uwele. Sisi sasa hivi tunaita uwele, si ndio? Nikisema uwele kila mtu anaelewa. Basi zile mbegu za uwele ndio kiini cha dawa hii. Utakwenda mpaka kwenye uwele wako huo. Masharti ya kuchuma mbegu hizi za uwele, utachuma hivi. Kwanza kabisa uwele huo hapo mbele, utasimama nyuma, utashusha pumzi, utatuliza akili yako. Sawa? Ukishatuliza akili yako, unakwenda kwenye uwele wako ukiwa umerelax kabisa. Unasema wewe ni uelewa, nataka na mimi akili yangu itulie zaidi, nielewe kila mara. Baada ya hapo unachuma vimbegu vyako hivyo, unavichuma taratibu, unavichuma, unavichuma. Ukishachuma vimbegu vyako hivyo, unaondoka navyo. Ukishaondoka navyo na vyenyewe unaenda kuvisaga. Ukishavisaga unachanganya kwenye dawa yako hiyo yote. Hapo mwanatiba, dawa yako hiyo imekamilika. Je, jinsi ya kutumia dawa hii unatumiaje? Dawa hii inatumika kwa kuchanganyia kwenye chai. Yaani unatafuta kopo zuri, unaweka unga wako huo. Unakuwa je, unatumia kipimo gani? Kijiko hichi hichi cha chakula wewe unachota robo, unakorogea kwenye chai. Kusema kwamba chai itakuwa chungu? Hapana. Chai itakuwa na ladha fulani? Hapana. Tena nakumbuka sisi kipindi kile wale wazee alivyokuwa wananielezea, wanasema unachanganya tangawizi, unaisaga kabisa tangawizi, unazidisha iwe nyingi ya kutosha kwa ajili ya kuweka ladha fulani na kuwa kama unga wako una ladha ya tangawizi, una mastresi, una mamsongo wa mawazo. Unachukua chai yako, unachemsha chai yako ya kutosha. Ukishachemsha chai yako, unachota robo kijiko cha chai, unakorogea hapo, basi unapata kikombe chako cha moto kabisa. Ukishapata chai hiyo, baada ya dakika 5 utajisikia akili yako imetulia freshi kabisa. Na dawa hii pia inarudisha kumbukumbu taratibu. Utafanyaje? Hutochukua vyote hivyo nilivyovisema, utachukua vitu vitatu tu. Utachukua hivi vimswaki vyake. Baada ya hapo, utakwenda kuchukua mbegu za uwele. Ukishachukua mbegu hizo za uwele, hivi vyote utahakikisha hii umeianika, umechanganya na uwele, umechanganya na majani ya mbalika. Ukishachanganya na majani ya mbalika, hivyo vyote unavisaga. Mtu huyo ambaye anapoteza kumbukumbu anakuwa anaoga kila siku asubuhi na jioni, na nyingine anachanganya kwenye mafuta anapaka. Pia inasaidia kwa wale watu wenye extreme stress, mtu anakuwa na msongo wa mawazo. Je, huyu mwenye msongo wa mawazo anaitumiaje? Wewe utaichanganya kwenye mafuta ya kupaka, unakuwa unapaka kila siku usiku, unakuwa unapaka muda wa kulala ukikaribia, basi wewe unapaka dawa yako hiyo. Muda wa kulala ukikaribia, wewe unapaka dawa yako hiyo. Ukishapaka siku 2-3, utakuwa tu unaona wewe mwenyewe automatically. Unapotaka kujistress, kuna hali fulani inakuijia kama vile unaacha kuwaza. Sio kama unapoteza kumbukumbu, hapana. Inajiseti, unaacha kuwaza.
Kwa hiyo unaweza ukaiendelea kuitumia mpaka hali hiyo ikatokomea kabisa, au ukawa unatumia kila unapoona hali hiyo, pia hivyo inawezekana. Naam wanatiba, asanteni sana, natumaini mmenielewa. Basi karibuni tena katika video nyingine. Asanteni sana.